Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa Kuu, kipindi cha Kwaresma, na masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi 53 na aya ya 12. Na somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 16, sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9, na Injili ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 19 na aya ya 42. Karibu kwa tafakari. Wapendwa katika Kristo, tunapoendelea na tafakari ya Juma Kuu hili, ambapo leo ikiwa ni Juma Kuu, ningependa kuwakaribisha tutafakari ujumbe unaosema msalaba, alama ya wokovu wetu. Wapendwa katika Kristo, tangu mwanzo wa kipindi cha Kwaresma tumekuwa tukifanya mazoezi mbalimbali ya kiroho kama vile kufanya toba na matendo ya huruma. Hayo yote yamekuwa ni maandalizi ya kuadhimisha fumbo la ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo katika ibada tutasikia simulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Tunapotafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kutafakari mambo mengi ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu ya kiimani. Kwanza kabisa, tafakari juu ya fumbo la msalaba kama alama ya wokovu wetu, lakini pia ni mwaliko wa kujitathmini katika mioyo yetu na kufanya majuto ya kweli kwa ajili ya dhambi zetu. Tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu Kristo aliteseka kwa sababu ya dhambi zetu, na hivi kama kusingekuwepo dhambi, tusingekuwa na mateso ya Kristo. Kwa kukubali kufa msalabani, Kristo anatufundisha kuishi maisha ya fadhila za upole, unyenyekevu na utii. Unyenyekevu wa Kristo ulimfanya akubali kufa kifo cha aibu pale msalabani, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 8 hadi ya 9. Kristo anajinyenyekeza na kuwa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kristo alihesabu aibu na fedhea dunia hii kuwa si kitu, na hivi akaona ni afadhali kumtii Mungu kuliko fedhea ya dunia hii. Japokuwa alikuwa na mamlaka na uwezo wa kimungu hata wa kulipiza kisasi kwa wale walioweka mpango wa kumuua, lakini Kristo hakuweza kulipiza kisasi. Alipotemewa mate hakulipiza, na wala alipotukanwa hakuweza kujibu kwa tukano. Alifanya hivyo ili kutimiza kazi ambayo Mungu Baba alimtuma. Wapendwa katika Kristo, mateso ya Kristo yatukumbushe kufanya vita ya kiroho kama Kristo alivyofanya vita hiyo na akageuza kifo cha msalaba kilichoonekana kuwa ni fedhea na aibu kuwa ni ushindi. Na hivi tunapokumbuka mateso ya Bwana wetu, tunapata tumaini la ushindi unaopatikana katika misalaba tunayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Mtakatifu Gaspari anatupa tafakari kwamba msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni na ni kitabu cha kusoma. Tunapoutazama msalaba wa Kristo na kuutafakari ukuu wake, ndipo tunaanza hatua moja kuanza kuona na kufunuliwa mafumbo ya kimungu. Ndiyo kusema kwamba hatuna budi kuyapokea mateso kwa ajili ya Kristo, kama vile mitume walivyokubali kupigwa kwa ajili ya kuwa mashuhuda wa imani. Tukiungana na Mtakatifu Gaspari anaposema msalaba ni kitabu cha kusoma, tunaalikwa kutafakari mafundisho mengi yanayotokana na kifo cha Kristo.
Kwa kifo cha Kristo msalabani tunajifunza uvumilivu, upole na unyenyekevu wa moyo kama Kristo mwenyewe anatufundisha kupitia mwinjili Mathayo anapotutaka tujifunze kwake yeye aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 30. Kupitia msalaba tunajifunza upendo wa kimungu usio na mipaka, Mungu anayekubali kumtoa mwanaye awakomboe wanadamu katika utumwa wa dhambi, na hivi sisi tunaendelea kuitwa wa Mungu, wana wa Mungu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10. Kupitia msalaba tunajifunza kuwa na uvumilivu katika mambo mbalimbali na magumu ya maisha ambayo kwayo hayawezi kulinganishwa na mateso ya Kristo msalabani. Na hivi msalaba unatuhakikishia wokovu baada ya maisha ya hapa duniani, kwa kuwa Kristo alitueleza kwamba tutakapovumilia mpaka mwisho ndipo tutaokoka. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 12 hadi ya 13. Wapendwa katika Kristo, tunapotafakari fumbo la msalaba, turudi mwanzo kabisa katika safari ya ukombozi wa Waisraeli kule jangwani. Msalaba unafananishwa na yule nyoka wa shaba kule jangwani ambaye alikuwa chanzo cha uponyaji baada ya wale wana wa Israeli kuumwa na wale nyoka na kumlalamikia Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 7 hadi ya 9. Kama vile yule nyoka wa shaba alivyokuwa chanzo cha uponyaji kwa Waisraeli, ndivyo nasi tunavyopaswa kuinua macho yetu na kumtazama Kristo aliyesulubiwa msalabani kama chanzo cha uponyaji. Wapendwa katika Kristo, leo tutakuwa na ibada ya kuabudu msalaba. Mtume Paulo anatualika kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya 4. Tunapaswa kuona fahari kwa kuwa kupitia msalaba dunia imekombolewa kutoka katika giza la dhambi na mauti. Tunaalikwa kutazama msalaba kama nguvu ya Mungu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya ya 18. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, kwa fumbo la msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuendelee kupata neema katika siku hizi za kutafakari kwa kina ukuu wa Mungu unaodhihirika kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi tukitafakari haya, tutasherehekea Pasaka iliyo njema, Pasaka ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa akituandalia siku zote, na hatimaye tuweze kufikia uzima wa milele. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami siku ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Zakaria Nyambeki wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee